Ni mwendelezo wa mahojiano ya mabondia ambao watashuka kesho ulingoni kwenye usiku wa vipaji Uswahilini. Ni unaitwa tu usiku wa vipaji Uswahilini, lakini shughuli yake sio ndogo. Nipo na Rajabu, nipo na Saidi ambao kesho na wenyewe watashuka ulingoni pale kuumana. Wamejiandaaje? Tuwasikie wenyewe na namna gani ambavyo kesho kila mmoja ataenda kumzima mwenzake pale ulingoni. Ulingo unakuta nne. Mambo vipi?
Shwari sisi.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Umejipanga? Mbona umechoka choka hivi? Pambano kesho leo umechoka choka hivi.
Yaani nimejiandaa vizuri na sijachoka. Ni utulivu tu.
Utu na utulivu.
Kabisa.
Unamwambiaje mpinzani?
Mimi ninachomwambia kesho tucheze ngome nzuri, maana nilishamuahidi. Hii ni interview ya tatu nimemwahidi. Sitaki nipigane tena. Nataka tucheze ngumi, watu wa enjoy.
Kwa hiyo kesho hutaki kupigana.
Kesho nataka nicheze ngumi. Ndio.
Unacheza ngumi watu wana enjoy na huku dozi inaendelea.
Na huku dozi inaendelea.
Atakupa hiyo nafasi.
Na lazima anipe, hataki asitake, lazima iwepo.
Kwa hiyo kesho kupigwa lazima.
Yaani
Kwa hiyo kesho hutaki kupiga KO, maana KO inaweza ikawa raundi ya kwanza shughuli imeisha, hatuoni ngumi.
sitaki kuwatisha watu kwa sababu ni mabondia watano washanikimbia. Huyu ni wa sita ambaye amekaa.
Huyu kajikaza.
Huyu ambaye ndo amejikaza mpaka leo hii ni bondia wa sita. Kwa hiyo sasa hivi sitaki nipigane tena nikawatisha na mabondia wengine. Bado nina mtu ninamtafuta. Hii ni kama daraja tu la hili ni msako na ni daraja la kupita.
Huu msako huu. Nani anatafutwa?
Hapo siwezi nikamtaja kwa leo.
Tuambie mapromota baada ya hapo aweke fight yenu.
Ikisha hii game ndo unifuate, alafu nitakwambia nani ambaye nilikuwa namtafuta.
Una hakika unamweza lakini unayemtafuta?
Yaani wajiandae kabisa na imani kabisa wataona na hichi kipande. Wajiandae. Huyu ni Cobra. Wajiandae.
Rajabu, mambo vipi?
Fresh.
Anasema wewe umejikaza sana, yani katika mabondia wote wanaomkimbia wewe kwanza anakupa hongera, umejikaza. Wewe umejitoaje mwanga hivi?
Cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu hadi sasa hivi nina afya njema, niko vizuri hadi leo katika siku ya kupima. Na imani Mungu atanamsha salama kesho, tutakutana. Maneno siku zote hayaumbi, ila zile kuta nne ndio zinazoongea. Kwa hiyo mimi kama alivyoongea ndugu yangu hapa kwa kwamba tucheze ngumi nzuri, ila watu wenyewe pia watafurahi. Kama kuna watu wamemkimbia basi sawa, ila mimi nimejitolea kucheza ngumi kutokana na huu mchezo. Pale hatujashikiana mapanga kwenda kupigana, pale tunaenda kupigana ili watu wafurahie. Kwa hiyo kama akasema watu wamemkimbia, basi mimi nimekuja, basi tutacheza ngumi watu watafurahia.
Mbona mnyonge?
Mimi sio mnyonge, mimi niko fiti, niko vizuri, namshukuru Mungu hadi leo, ndio maana siku ya kupima nimekuja niko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hizi rekodi za watu kumkimbia na nini hujazisikia?
Siwezi kujua wala sijazisikia, ila mimi kama mimi kwa kwamba nimeambia bwana na mechi na Saidi Kisare, na ndio maana nimefika hadi hapa na tumepima uzito, tumekubaliana. Kwa hiyo kesho Mungu atuamshe salama ili zile kuta nne zikaongee.
Anapigwa huyu kesho.
Siwezi kusema kama anapigwa au vipi, kutokana kila mtu anajua mwenyewe anavyojiandaa. Kwa hiyo pale pale itakapotokea ndio pale pale itakapojulikana kama anapigwa au unapigwa.
Kwa hiyo hujajiandaa kwenda kumpiga kumbe. Umejiandaa nini?
Nimejiandaa kupigana kutokana na ule mchezo. Siwezi nikasema naenda kumpiga kutokana na mwenyewe ana mikono miwili na mimi na mikono miwili. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja naenda kumpiga na kati mwenyewe ana mikono miwili na mimi na mikono miwili.
Ila yeye kasema utake unapigwa, usitake unapigwa.
Hayo ni maneno tu. Hayo maneno tu, kama nikitaka nitapigwa, nisitake nitapigwa, ila zile kuta nne ndio zitakazoongea. Siwezi nikasema naenda kumpiga kati ana mikono miwili na mimi na mikono miwili. Siwezi wewe nikaenda nikakaa tu hivi anipiga mimi namwangalia. Kwa hiyo kama akasema atanipiga sawa, lakini tutakuja kuona pale pale kama ananipiga au mimi ndo nitampiga.
Yaani unajifanya hutaki kusema. Saidi, unamsikia?
Nimemsikia, labda nataka nimkumbushe. Mimi ni bondia wa macha. Sijaanza kucheza pro. Labda ili ujue kwa nini watu wanakimbia. Nimecheza macha si chini ya miaka 8. Na tangu nimeanza kucheza macha sijawahi kupigwa wala kutoa sare. Na mechi zaidi buti zaidi ya 32 za macha.
Umepiga wote?
Zote nimeshinda. Na nina medali za majeshi yote. Magereza, JKT, JW wote wanaona. Nina medali zao.
Kwa hiyo kumbe kesho akikupiga huyo ndo anakuwa ameingia kwenye rekodi.
Sijawahi kupoteza. Yaani akinipiga ndo atakuwa wa kwanza na hawezi kunipiga.
Kwa hiyo kitu cha mwisho cha kumwambia mpinzani wako,
Kitu cha mwisho kabisa mimi ninachomsisitizia, kwanza tumuombe Mungu tuamke vizuri, tuamke na afya njema pale ulingoni na tucheze ngumi nzuri watu wafurahi. Hiko ndo ninachomwambia. Tucheze tu ngumi nzuri.
kesho pambano likiisha nitakutafuta, nitakwambia ulisema ama cha ndugu yangu, mapambano 32 hujapigwa.
Tena ndo itakuwa vizuri kabisa. Ili ndo ije, ili ndo uhakikishe kwa nini nilikuwa nimeongea hivyo.
Rekodi inavunjwa kesho, mapambano 32 hajapigwa huyo.
Siwezi kusema kama rekodi inavunjwa au vipi, ila kutoka mwenyewe katoka kwenye macha, mwenyewe nimetoka kwenye macha, hizo medali anazosema yeye mwenyewe nimezitundika tu nyumbani, nimeenda hadi Kenya, nimecheza na Shafii Ocheni, nimerudi na medali hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwa kwamba yeye katoka kwenye macha si nini, ila kesho nitajulikana.
Hapa chuma na kutu kinaumana kesho.
Yeah.
Kila la heri.
Nashukuru.